Kama alivyosema Mheshimiwa mbunge wetu alipoingia tu bungeni, na mkumbuke ndio session inaanza, wametoka kupatiwa mafunzo, bunge limeanza, Nsekela amechomoka, anataka barabara Kyerwa. Lakini pamoja na yeye kuuliza maswali bungeni, na sisi bodi ya barabara ya mkoa wa Kagera ambayo mimi ndiyo mwenyekiti wake, kwa hiyo nilimtumia salamu za maandishi kwamba nimejitahidi sana kutekeleza wajibu ulionituma, nimesukuma sana barabara mpaka nimeshindwa, hazitekelezeki na hawa watu hawafanyi kazi. Nasema kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu tunayo nia thabiti ya kujiletea maendeleo yetu, na moja ya kitu muhimu sana cha kutupa maendeleo ni uwepo wa barabara nzuri za lami katika maeneo yetu ya uzalishaji. Moja ni hii barabara. Hii barabara ni kiungo muhimu sana. Sasa kwa takwimu zetu, Kyerwa ndio inaongoza kwa uzalishaji, inazalisha sana kahawa na inaingiza fedha nyingi za kigeni kupitia kahawa. Ukiuangalia uchumi wa Kyerwa haujifichi, kwa sababu njia nzima unaona majengo mazuri na mashamba makubwa. Kitu pekee ambacho utakiona hakifurahishi na hakiridhishi ni barabara, lakini si kwa makosa ya serikali, ila ni kwa makosa ya ndugu zetu hawa wakandarasi ambao wamegoma kujenga barabara hata baada ya kuchukua fedha zetu. Na imekuwa ni utaratibu wa kawaida kabisa, wanabidi tenda, wanashinda, wanaomba kulipwa tena kwa dola. Zikilipwa kwa dola, maana yake fedha zile zinakuwa na wanazi access moja kwa moja kwenye makao yao makuu kule nchini kwao, hazirudi tena huku kwetu, wanabaki nazo. Kinachotuuma zaidi sisi wana Kyerwa, kinachotuuma zaidi sisi wana Kagera, mkandarasi huyu huyu bila aibu kabidi barabara nyingine ya Murongo na ameshinda hiyo tenda. Tunaomba, tunaomba, tunaomba asipewe, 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 hiyo isisainiwe kabisa kabisa kabisa, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, tutakupotezea muda wako bure, lakini tutakwamisha maendeleo ya wananchi wetu. Lakini kwa hapa walipofika 50% na ya muda, bilioni 9 wamelamba, vifaa wamekusanya 20%. Tunaomba huu mkataba usiendelee ili tuweze kupata mkandarasi atakayejenga na hela zetu waturudishie, kwa sababu wanatupotezea muda. Yaani imekuwa ni aibu. Nilikuwa nawaambia nilipokutana nao, hata jana nilikuwa na mazungumzo nao kwa barabara za miradi ya TACTIC za TARURA. Wamechukua fedha, wamechukua advance payment, kazi mpaka sasa hivi imefanyika kwa 0.5%. Hawa barabara za Kagera. Yaani nikiwaona hapa natamani hata sijui nifanyeje. Isingelikuwa mahusiano ya kidiplomasia ningekuja nikiwa nimeambatana na RPC. Barabara hiyo ya Kagera Sugar Junction, pamoja na kwamba ulitoa advance payment ya bilioni 5, leo moja ya changamoto ambayo project manager analalamikia, anasema hana fedha ya diesel. Sasa bilioni 5 zetu wamepeleka wapi? Kwa hiyo makampuni ya Kichina yanatakiwa kuwekewa kurunzi ya karibu kabisa. Wanabidi kiwango cha chini, lakini hawajengi, na hawajengi kwa sababu wanachukua fedha zetu wanakwenda kuzifanyia shughuli nyingine, jambo ambalo si sawa sawa. Mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri kwa unyenyekevu mkubwa, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera, kwa sababu miradi inayoharibiwa na wakandarasi wenzetu wa Kichina ni mingi, nikuombe sana sana sana, hawa Wachina huku Kagera kwa sasa na ikawe basi.